Sherehe ama wanalia? Hadi watu wa Central sasa hivi wanasema Chebukati ni mbaya. Watu wa Central wenye walicelebrate Ruto akichukua kiongozi, leo wanasema Chebukati ni mbaya. Wakale wakina Ruto wenye walicelebrate kiongozi ni kuja nyumbani, leo wanasema Chebukati ni mbaya. Leo si Raila Amolo Odinga. Nimeona Chebukati amekufa, Raila akatolewa tu kwa TV akicheka. Raila hajaongea, amecheka tu. Venye news amefikia Raila, mwenye alikuwa na watch TV, akipigiwa simu Chebukati amekufa, Raila akasema hey, amekufa ni ukweli. Ni ukweli ya jamaa ameenda. Hajasema. Wale wenye walikuwa wanasifu Chebukati na serikali ya William Samoei Ruto, leo hii wanaona Kenya iko wapi?
Chebukati nilisema alikufa kitambo. Kwani mlikuwa mnangojeaga nini?
Na ni ukweli.
Semaga pale.
Alikufa lini?
Kitambo sana.
Lini? Ha?
5 days ago.
Nilisema pale.
Alisema kufa lini?
5 days ago.
Kitambo. Uko na evidence?
Alikufa kitambo, nilisemaga pale.
Kumbe tunatangaza mwenye anaweza kufa.
Kwa maana mazishi yapelekwa hapa amekufa usiku.
Yaani mimi natangaza kifo ya mwenye alikufa kitambo.
Kitambo, nilisema pale. Wakasema mimi ni mlevi.
So kumbe huyu Chebukati alishakufa kitambo.
Kitambo.
Azidi kukufa hivyo venye jamaa amekufa.
Relax, hiyo maneno weka kidogo.
Huyo jamaa kama ni ukweli Chebukati alikufa kiwezo, ningekuwa Mungu ningekuwa namtoa kidogo napumua tena namrudisha. Juu jamaa ametesa wa Kenya. Chebukati ametutesa. Sasa hii unga yetu tunabai na hii nini ni interest yake, pesa yake. Mimi na shughuli kama Chebukati alikuwa na internal bleeding ile kadogo. Juu Ledama Olekina alimpiganga na rungu. Na kuna watu wengine usicheze nao Masai, Olekana Oledima. Olekana Oledama ama Oledima. Olekana Olekina Oledama.
Olekina.
Olekina Oledama.
Akivaa hiyo nguo yake.
Masai.
Akivaa hiyo nguo
Ucheze na Ero na ubaki bado hii Kenya Ero.
Sovanando.
Masai mwenye analinda bomo ya mtu ya milioni.
Sovanando. Sovanando.
Ndio ucheze nayo wale ubaki hii Kenya yetu. Tunaheshimu Masai. Heshima kwa Masai wetu. Sasa hii sasa penye Raila Amolo Odinga wako ametulia na chai yake tu polepole na ile pombe yake anaweka tu kidogo, akiita wazee. Raila anasema hii Kenya sasa inaenda pale inafaa. Nikienda kwa mada ya Central, ni ukweli Wakikuyu wanatuonaga sisi ni matako yao sana. Najua nimesema tu si Mkikuyu wewe, nimesema Wakikuyu. Pole. Lakini mnatuonaga nyinyi matako yenu sana. Ikifika kwa matunda ni Wakikuyu. Kwa maandamano ni Wajaluo. Kwa maandamano ni Waluhya. Kwa watchman ni Mjaluo na Mluhya. Kwa polisi ni Wakikuyu. Kwani sisi ni wajinga? Sisi tulizaliwa na rungu. Na unapata tu Mluhya pia anaenda tu gym, anaenda kulinda boma ya mtu. Mjaluo anaenda tu gym, anaenda kulinda boma ya mtu. Juu situation ya Kenya. Hii Kenya tuwezi kuwa ni sisi wenyewe, tribe zingine inachaguliwa. Hata kama sisi tunapanda gari yenu, tunanunua gari zetu. Hadi mlikuwa nakwambia, mnatupiga na tunaishi plot yetu hii ni Nairobi. Mimi saa zingine na blame baba yangu. Mbona alioa Mkikuyu? Mimi mama yangu ni Mkikuyu. Ha? Sometimes I blame my father. Mimi naitwa Kamau, mama yangu ni Mkikuyu hapa Murang'a. Na tukikaa nao chini na blame tu babangu kwa babangu alisema. Ni wenye siwezi mwambia.
Kwa Wajaluo
Lakini naangalia mama yangu, naangalia baba yangu, naona aliona nini.
Ukapatikana.
Uliona nini kwa mama yangu ukaamua tu uende huku Kikuyuni?
Wakikuyu ni watamu.
Ni ile nachukia mama yangu na nakumbuka tena amenizaa. Narudi chini. Hakuna watu tribalism kama watu Central. Mbele ya Mungu. Penye kuna kazi ngumu, mawe ya kutolewa chini kupanda nao fifth floor. Tafuta Wajaluo watano wakuje. Hii mabega ya Mjaluo ni red. Red, akitoka mjengo hii ni red. Mkikuyu hii kitu ya kupeleka simiti juu, hii mashine inaitwa aje? Unapata Mkikuyu amesema kutoka hiyo mashine. Yaani anasema weka. Weka. Mjaluo pumui. Kwa mjenga pumuangi. Wewe ukipumua ni lunch time.
Nyinyi mkaenda mjengo mnachaguliwa na jina. Sisi tunawajua. Kwanza hii Nairobi, tukiishi kwa Nairobi, nyinyi mnachukua pesa ya takataka. Sisi ndio tunasukuma hizo takataka. Ni kama hizi kazi ngumu mmewekea tribe zingine.
Begi siko hivi.
It's high time. Kama lazima Mkikuyu arudi kuongozi, eri Ruto arudie. Kama lazima viongozi rudi Central, eri huyu Ruto arudie.
Ruto arudishe.
Wallahi eri huyu Ruto arudie.
Taki pesa.
Juu Kenya yenye tunaishi si Kenya ya kitambo. Sasa sukari kilo ni pesa ngapi?
Kilo 2.
Mwanaume mwenye analala uchi, wewe mbona uende, wewe huna bibi.
Sukari ni so 2.
Mwanaume mwenye analala uchi sukari 200. Wachana na Gen Z mwenye analala akifunga longi na belt kama wewe.
Si nimesema 250. Si nimesema 250.
250 ngapi? Kwani 200 250 unanunua wapi?
Hiyo ndio bei ya sukari yako sawa?
Hiyo ni sukari ya wapi?
Kabras.
Mumia sama gani?
Kabras, Mumias hakuna sukari. Kabras.
Mwanaume analala uchi, wewe uko na bibi?
160 2 kg. 2 kg.
5.2.
Mwanaume analala uchi mwenye anajua uchumi ya Kenya.
2 kg. Tunazungumza 2 kg.
Wallahi mbele ya Mungu. Kuna wengine tu wako tu hapo wanasema usiku ikifika nitafanya nini na bibi yangu? Nitakula nini na bibi yangu ufiki ikifika?
Lazima
So kama hii ndio Kenya mlichagua mkisema ore tene ore tene wakamana mina zarwana batana, hiyo ndio hiyo Kenya yenye tuko sahihi.
Togokera tene.
Nyinyi ndio mliiba hiyo thogokera thogokera thogokera.
Waambie.
Sasa hii mnasema nani? Hadi baba. Mnadhani baba ni mjinga? Wakikuyu wachukue baba, Ruto asimame huko wagawe kura, wapite katikati. Hiyo si ile Kenya yenye mnafikiria sasa hii. Venye mtu yeye ashaenda yu Chebukati mwenye aliwaleta kwa uongozi na huko Gachagua yenu. Na alafu mnatuletea hapa Kindiki mwenye anatucontrol na remote. Na yui Kindiki anapelekwa kama remote. Akiambiwa left anasema yes, right yes.
Si tulimleta.
Yeye penye ameambiwa na anaenda. Kindiki anangoja salary. Kufanyia wananchi kazi hawezi. Na ndio ukienda hapa Nyanza, viongozi wa Nyanza badala wafanye kazi pia wako tu nyuma ya baba. Hakuna mwenye anafanya kazi. Wewe badala ufanye kazi unatafuta baba Raila Amolo Odinga upige nao picha. Kwani picha ni kazi? Picha ni kazi. Ukienda wakina Mbadi, picha picha. Sasa hivi wanasema Siaya kuna stima hadi ndani ya mahindi. Ana stima ndani ya mahindi. Na gavana wa Siaya kazi yake yenye anajua ni kupeleka Prince Indah. Watu wa Siaya kila Friday wana dance Prince Indah free. Kazi hakuna. Is high time tuangalie mbele we as youths. Na nikimalizia, sisi wana youths tuchukueni kura na tuchukue ID. Utapata kuna mtu hapa anasema kuna kiongozi mbaya na kipande hana. Hauna kipande na unasema Kenya iko mbaya. Hii ndio kitu kilifanyika last time watu wakienda maandamano juu hauna kipande au kupiga kura. Badala wewe uende ufanye kenye ilikupeleka street, unapata kuna tribe zingine, si wakati ya maandamano kuna hoteli wenye hoteli walikuwa wanakimbia. Unapata Mjaluo na Mluhya ameingia kwa hoteli anakula ugali nyama. Hiyo ni maandamano. Sasa hizo Mkikuyu amegawa bebe TV iko hivi. Hawa. Hii. Asanteni.
Baraka ndereza ongea kitu.
Aliletewa pesa na trela. Akasema sitaki. Irudiwe. Maraga peke yake. Huyu ni Mkisii original. Akiwa na Simba Arati. Hao wengine ni fake. Simba Arati. Nyinyi ndio Wakisii. Maraga. Maraga na Simba Arati. Maraga akasema sitaki pesa. Nataka haki.
Akanileva.
Chebukati akakuja na macho ine. Anaangalia hivi.
Anasongeza na anakunywa maji.
Anakunywa maji kidogo.
Na vile tu watuoni.
Tuna bado tunawacheka tu.
Siaone sahi. Sahi siasome.
Chebukati.
Siaone sahi.
Oh, Odinga anasikia na kwao.
Siasome. Chebukati soma.
Odinga Raila.
Soma sahi. Soma.
Oh, William Ruto.
Chebukati soma.
Oh, William Ruto. Oh, tutaongea namba 2. Oh, Odinga, waiti Raila Odinga. Anaita Odinga Raila. You are number 2. Tunaona, Raila kalia. Akasema Chebukati. Umeingia mimi. Na tena.
Chebukati. Ndio kura yangu. Ukuli. Baba akamwambia Chebukati. Mpe tena. Kura yangu. Ukufi.
Sasa bado wa Madagascar.
So ya mwisho Chebukati ya Madagascar.
Wa Madagascar ndio imebaki next.
You are next. Asanteni sana.
Madagascar, you are next. The president of Madagascar, Kenya said you are next. And you are next. Na huyu.
Yes, asante sana. Wacha tukue wafupi sababu ya wakati. Mimi kawaida majina ni Walter kutoka Kisii. Na mimi kama kuna watu wananisoma, mimi maoni yangu inakuanga tofauti ya wengi. Kwanza kabisa mimi nasema mambo ya Wafula Chebukati. Na I want to warn Kenyans. Usije hapa kufurahia kifo cha mwenzako. Saa hii kuna watu watakula nyama, umesikia venye wamesema, wengine watakula samaki, lakini jua we pia utakufa siku moja. Na hiyo ni njia ya ulimwengu. Mungu aliumba kila binadamu atakufa, na Mungu mwenye ako juu anajua mbona Chebukati amekufa leo hii. Wewe unakuja hapa kudanganya Wakenya eti Chebukati alikufa kitambo. Labda wewe ndio umekufa kitambo na hujui. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, ukiona mtu yeyote analia anafurahia Chebukati amekufa, jua hao watu walishindwa uchaguzi. Chebukati aliwashinda uchaguzi. Chebukati hakuwa anapiga kura. Wakenya ndio walipiga kura 2020, 2022. Alafu akatangaza mshindi. Alafu unapata watu hapa wanasema ati Chebukati amekufa sababu ya elections. You must use your common sense. Death is natural. Hakuna mtu ambaye anakufa kwa kupenda. Aliye juu ndiye anajua mbona mtu akufe. Hamwezi kuja hapa mmeshindwa na uchaguzi. 2022 mmeshindwa hapa, mnaanza kusema Chebukati amekufa sababu. Bwana, hata nyinyi mtakufa. Wewe furahia leo Chebukati amekufa, wewe pia kesho utakufa. Chebukati hawezi tangaza. Chebukati alikuwa kazi. Sasa hii angalia IEBC iko vacant. Commissioner ama chairman atawekwa huko. Mtashindwa tena, mtaanza kusema wewe pia utakufa. Hata wewe sema, hata wewe pia utakufa. Yeyote anasema mtu yeyote atakufa, pia wewe kumbuka utakufa. Because hatuwezi ishi hii Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Na Mungu akichukua maisha ya mtu ako na sababu mbona amechukua nini maisha ya mtu. Na mimi nashangaa saa hii ni jamii moja inafurahia kifo cha Chebukati. Why? Because mlishindwa uchaguzi. Hamwezi shindwa uchaguzi, mnaanza kuwekelea Chebukati. Mlikuwa na Wakenya, mlikuwa na system, mlikuwa na serikali na kila kitu. Mbona hamkushinda? Chebukati amekuja hapa amekufa, mnaanza kufurahia. You must use your common sense bwana. Hamwezi pima watu akili. Let Chebukati rest in peace. You also you will die and you will rest in pieces venye unasema Chebukati atakufa. Kumbuka wakati unasema Chebukati akufe vibaya ama aende baharini. Huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na ndugu zake, ako na cousins all over. Chebukati anajulikana. Wewe tu unajulikana hapa Jacaranda peke yake. Chebukati is well known around the world. Wewe tu ni hapa tu Jacaranda unajulikana. Alafu unaanza kujilinganisha na Chebukati. Bwana, maisha hii ndio kila mtu atapitia. Kila mtu atakufa. Msikuje hapa mmeshindwa kura, mnaanza kukashifu Chebukati na kifo yake. Wewe ngoja ukufe usikie tutasema nini. Mimi nimekasirika sana ile kitu naona mtandao. Tena nimekuja kukiona hapa Jacaranda. It is very shameful. Eti tunafurahia mtu amekufa. Wewe jiulize Kenya tumefika wapi? Saa hii Ruto akikufa mtasema nini? Kama Wafula Chebukati mnasema hivi. Ruto huyu mmoja akikufa, si mtaenda hata mbinguni jameni? Kama Chebukati amekufa hivi, sasa hivi mnasema ati aende baharini akuliwe, mkule samaki yake. Je, president akikufa mtafanya nini? Bwana, we must stop this ideology na this nonsense. We must behave like Kenyans. To behave kama watu wenye wameenda shuleni. Tusikuje hapa kwa mtandao kulia Chebukati amekufa, so what? Unafurahia so what? Nani akupea zawadi? Nikimalizia, Mkisii lazima aheshimiwe hii Kenya. Sisi tumesema 2020, 2027 tutakuwa kwa ballot.
Hata kama tutashindwa, tutakuwa tumeng'ang'ana. Acha sisi pia tukue kwa ballot tushindwe, tujue hiyo elections itakuwa aje. Hii Kenya tumesema hatuwezi kula kwa migongo ya watu. Sisi pia lazima tuonekane kama Wakenya wengine, lazima tupewe heshima. Sasa hii mnasema sisi ni watu 600. Ndio tumekubali sisi ni watu 600 na ni watu chache, lakini jua hao watu 600 ndio namba 2 kwa kuunda economy ya Kenya. Bila sisi wa Kisii, bila wa Kikuyu, hakuna economy ya Kenya. Nyinyi mko wengi hapa bure tu, mnasaana sana hapa bure na hakuna kitu mnasaidia Kenya. Sisi ni watu 600, tunalisha nyinyi. Sisi ni watu 600, economy ya Kenya tumeibeba hivi. Angalia mambo ya transport, angalia kila kitu hapa ni Mkisii na Mkikuyu. Nyinyi mnasaana sana hapa tu, hakuna kitu mnasaidia Kenya. Halafu mnakuja hapa kwa mtandao mnasema Wakisii ni watu 600. Bwana, msipoacha hii maneno sisi tutakasirika na tutawaacha njaa, tutaacha mkufe, tutaacha kupea nyinyi chakula yetu. Saa hii kama kuna mtu anafaa heshimu Mkisii ni mtu wa Nyanza. Mtu wako Nairobi hawezi jua maana ya Mkisii. Sababu wewe unaletewa tu kule, hata kulima hujui ni nini. Wewe unasema sisi ni watu 600. Hujui hata shambani kuenda ni nini. Mtu anaheshimu Mkisii ni mtu wako Ujaluoni huko ako Nyanza, ako village. Hii ya Nairobi hapa hii ni hot air, haijui kitu. Kazi yenu tu ni kubweka bweka hapa. Mkisii ni 600.
Wacha kutafuta Matiang'i.
Mkisii ni useless.
Tuanze maandamano.
Nyinyi mko wengi, mmesaidia nini Kenya? Bwana, wacha tuwaambie. Sisi tuko kwa election, tuko kwa ballot 2027.
Watu wa media, hebu zimeni hizo vitu. Zimeni hizo vitu zote.
Zika leo. Alikuwa tu amewekwa kwa support in life machine. Ni kujishikilia tu, alikuwa anajishikilia kwa moyo. Huyu mtu alikuwa ameshaamua ni kuenda, ni kuenda. Juu ya laana ya Wakenya. Alienda hiyo, hata mimi nafikiria alienda it was it last week ndio alienda. Alikuwa ameshaenda kusalimia baba. Kusalimia baba mbinguni. Hiyo ndio alienda hiyo day. Leo ndio wameona wakuja watudanganya ati amekufa leo. Juu hii serikali imeishi kuwa ya uongo na uongo. Hizo ndio vitu zenye wako nazo kwa hii serikali. Hakunanga ukweli yenye wanaweza ongea. Instead wakuja waseme mtu alikufa kitambo, waseme ni Wednesday, wanakuja kusema Friday. Na mtu alishakufa kitambo. Ni venye tu alikuwa amemweka kwa hiyo support in life machine. Hiyo ndio kitu yenye walikuwa wamefanya. Kwa hivyo Chebukati, tusemeni alienda mapema. Chebukati alikuwa ameshaenda kutangulia kuvisit baba mbinguni. Akina nani wakamkaribisha, wakamwambia enda kwa shetani. Hiyo ndio kitu yenye walimwambia akina Rex, juu ni mtu mwenye amesumbua Kenya. Sasa hizo ndio vitu zenye tunasema watu wenye wametusumbua, Mungu hajawahi lala Ruai ama Kayole. Kuna watu wengine tunataka hapa hivi wakianzishwa, waanzie kuenda sasa, wakienda waanze kupumzika. Mimi hata naomba hao watu waanzie tu kupumzika hii wiki inakuja. One by one. Waanze wakiendanga. Jua watu, kuna watu wako na ukabila, kuna watu wanadanganyana, kuna mtu anaanguka AU akuje tena afanye watu wakufe. Tumechoka.
Nani huyo?
Tumechoka na hizi mambo za watu.
Summarize.
Taja jina yake.
Tumechoka za mambo za watu.
Umeguza mbaya. Hapo na umeguza mbaya.
Jua hao watu wanafanyanga vitu zetu zinapotea.
Chebukati hakufanya nani? Kibaki hakufanya watu wakupe. Uhuru hakufanya watu wakupe. Hebu toka hapa bana.
Juu hii maisha imekuwa kitu ingine mbaya sana.
Tafadhali bana, wacha kuchokoza watu roho hapa. Hebu toka hapa tafadhali. Toka hapa.
Maisha yao watu. Hii maisha imekuwa mambo ingine.
Wewe unakele, wewe toka hapa.
Juu hapa hivi, angalieni penye nation iko.
Unaongea mambo gani hapa?
Spika amekasirika.
Hebu angalieni nation kwenye iko.
Kibaki watu wakukupa, Uhuru Kenyatta watu wakukopa.
Angalia penye nation iko.
Ati hiyo mnataka juu, enda ukae kwa plot yenu huko. Kuja kugoza goza hapa.
Umesikia hapa hivi nation penye iko.
Enda ulale kwa plot ya mama.
Ukisikia hao watu wenye wamebaki, unaona watu wenye wamebaki penye wako.
Tuko serious hapa na hii Kenya sasa hii. Hatutaki utoto.
Tuachaneni kusumbua.
Hebu leta microphone.
Wewe ngoja nimalize kuongea.
Nakupiga ngoja sasa hii. Toka. Ati goza goza, unagoza nini? Enda kwa ploti.
Mimi kama mtu naitwa Kagikuyu.
Unajua unaongea mambo inatuuma.
Mimi kama Kagikuyu.
Watoto wetu wamekufa juu yenu.
Mimi kama Kagikuyu, ukiangalia penye nation imefika. Mimi ni kusema,
Bado unakuja kungeke ngeke hapa.
mimi kitu yenye mimi nasema kama mtu wa Kagikuyu, mimi kitu yenye naongea ni high time hao watu wenye wameamua kutusumbua.
Unasherehekea baba amekufa. Kagikuyu, Kagikuyu gani?
Juu God, life penye imefika.
Hata kwenyu mtu akienda kutafuta kazi.
Penye life imefika.
Kuna wezi wanakuibia mpaka underwear na nini na nini na ni mtu wa mjengo.
Ni hao watu watuondokee. God penye umefika. Hao watu watuondokee. Hao ndio wamefanya corruption. Hii Kenya imekuwa zaidi.
Corruption imekuwa ikitusumbua.
Kila kitu mtatubebea na utaikula kwa Viusasa.
Na ndio vitu zenye tunasema maisha imekuja imekuwa ngumu.
Utaiona kwa Viusasa.
Angalia the hard penye life imefika. Life ya penye hard imefika saa hizi. Maisha imekuwa ngumu na ni ukweli venye hapa hivi Kamau alikuwa anasema.
Ati watu convince.
Life imekuwa ngumu. Angalia kununua unga saa hizi imekuwa ni ngumu.
Hakuna venye utatuconvince. Hiyo imeenda kukiendanga.
Labda mtu mwenye anakuja kuongea hapa ati akisijui ana support mtu, yeye hajui penye maisha iko. Yeye hajui uchumi ya mtu penye iko.
Sali support Kibaki. Ah, sali support Kibaki.
Yeye hajui uchumi penye iko huyo mtu.
Ah, sali support Kibaki. Ah, unataka support wewe.
Uchumi hajui penye iko. Huyo mtu kitu yenye anataka kwa maisha yake, yeye ni akipata mbao, yeye akipata tu mbao, aende akunywe pombe.
Wewe peleka ujinga yako huko. Peleka masani yako hata wao kipara.
Hiyo ndio kitu yenye ako nayo. Hakuna kitu kingine anafikiria penye maisha iko.
Mimi nimetravel hata place zingine. Sina baba, sina mama.
Hajui penye maisha iko.
Na niko msituni. Hata nashindwa niambie nini hapa.
Hajui maisha ingine penye iko.
Asma, Asma, masi masi.
Because hii life mkiangalia nyinyi, hao watu wanaumiza hii Kenya, wameleta ukabila, imekuwa hii Kenya ukabila kila siku.
Unajua watu
Saizi hakuna penye Mkenya, hakuna penye Mkikuyu anaweza simama ati ongee na Mjaka. Wanaleta tribalism. Na ndio tunasema viongozi kama hao watuondokee. Mimi naomba tu kwa Mungu kila siku na mchana, viongozi kama hao wakufe tu, wafuate Chebukati kwenye hapo. Kwenye Chebukati amewekwa kwa hiyo fridge. Because maisha haiwezi fika penye iko juu ya hao watu.
ukiona Gachagua amefukuzwa, tutumie akili yako. Ambia watoto wako maploti, watumie akili yao.
Watumie maisha penye imefika. Life imekuwa hard penye hao watu wamefika.
Ama wana vulangata.
Life imefika imekuwa hard juu yao. Hatutaijifinyilia tena kwa kona tukose kuongea ukweli. Tutaishi kuongea ukweli. Na mimi kitu yenye tunaombanga ni kwa Mungu, hao watu watuondokee, wakufe tu. Hata mazishi yao tusikie inatangazwa kesho.
Tunasema baba akupe. Si ulisema ile siku. Sasa shosho yako ndiye atakufa kesho.
Watangazwe tu.
Nyinyi ndio next.
Watangazwe tu. Juu maisha penye imefika, maisha imekuwa ni ngumu.
Kwanza wasapere one by one, wale wa ploti, wale wa iba wa shamba, ndio next next next, wale piga kura.
Hakuna penye tutafika tukuwe tunasumbuliwa. Hatutaifika tusumbuliwe na tribe kadhaa.
Wanachukuanga Lang'ata hata naona
Leo ni Mkikuyu anatusumbua, kesho ni Mkalenjin anasumbua, Mjaka ndio anasumbua. Tumechoka na ujinga kama hizo.
yes, matter serious.
Wachaneni tutokee, tujue God yeye ndio kila kitu. God tukimuomba atatuwekea viongozi wazuri. Na ameanza kuzima one by one. Ameanza kuwazima wenye wanatuletea corruption. Ameshazima nani? Chebukati. Na ataanza kuzima wengine.
Yaliwapea pasa ama.
Ataanza kuzima watu wengine hivyo kwa hivyo. Sasa wachaneni niingie another next to another level. Ni Mount Kenya, wachaneni kuongelea Mount Kenya venye mnaiongelea hivi.
Hebu Mount Kenya kwanza ni wakora.
Mount Kenya kila siku mimi naona inapigwa vita, inapigwa vita venye haifai.
Na simuende muipress. Muliweka CCTV.
Inatumwa kutumwa venye haifai.
Ah ah. Huyu kisosi mimi na yeye.
Mimi naona Ruto penye imefika, Ruto imefika unaamua.
Anaongea vitu zingine ni kama hajaona, yeye anakaa tu hapo.
Ruto imeamua.
Mimi nimetravel mpaka uko ni wa kabila huko ndani. Kwanza ni mtoto wa kabila.
Ruto imekuwa umeamua kutumana Central mpaka George Koimburi akuwa anashikwa.
Mtoto wa mkabila Kigoza Kigoza.
George Koimburi ni mtu mwenye anajua anatetea mraia.
Wale watu waambia Goza Kigoza. Unajua Sheng?
George Koimburi anatetea mraia penye iko.
Unajua Sheng? Unajua Sheng vile za mahombo.
George Koimburi anatetea mraia.
Miaka 2 tuone kama
George Koimburi anatetea mraia penye imefika, lakini hata kesi yake ikipelekwa kotini na alishatoa ganji zake akalipana, bado juu tena alirudi kwa hiyo kotini tena, bado CID inaendelea kumfuata. George Koimburi alikufanyia makosa gani Ruto? Tunataka tu kujua George Koimburi alikuguza wapi? George Koimburi alikuguza wapi Ruto? Ndio uamue kumkimbiza hivyo kila siku.
Si ni mtu wako. Kuna wengine mbona usemi Raila Amolo Odinga?
Mpaka kotini unatumana CID wamkimbize.
Mbona usemi Raila?
George Koimburi anakimbizwa mpaka kwa CID.
Mbona usemi hata babu hapa?
Hakuna kitu yoyote.
Nasema tu kilugha yako, wewe toka.
Yeye aliongea ukweli ya pesa zenye ulienda kupakana huko AU.
Sasa
Yeye aliongea ukweli yenye inafaa. Wewe ulienda kupatiana hongo kwa mapresident wenye wako AU. Hizo ndio vitu zenye ulifanya. Ndio umefanya mpaka George Koimburi akaongea ukweli kitu yenye inafaa. Ukaamua kuangusha George Koimburi.
wewe ulikuwa ukipeana.
George Koimburi akaanguka.
Ulikuwa ukipeana.
Unaweza kubali swali
Sawa, mimi sinanga shida.
Umetoka mkompizo zako huko na kuja hapa. Hii ni kitu serious. Sio kitu kushika hapo ndio onekane. Kuna mambo ya sasa inakuwa serious. Wewe.
Mi nauliza swali hivi kuliko hii swali huyu jamaa na ana concentrate about AU vile pesa ilipelekwa huko. Ya kwanza mi namuuliza kama.